Okay, tunasonga mbele na episode ya 19 ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Lakini kabla ya kwenda mbele, niombe radhi kwanza kwa sauti yangu kwa siku ya leo kwa sababu na mafua na pia nina kifua, kwa hiyo leo siko sawa, lakini niombe tu tuvumiliane katika episodi hii hapa. Haya, tuliishia hapa wakati mfalme yupo chumbani na Malikia. Sasa anamvuta Malikia, anamvuta karibu, si anataka apate mtoto bana. Sasa atampata kibabe. Lakini upande wa pili tunamwona mzee mmoja huyu hapa anaroga, yupo anawanga, mambo ya Nigeria Nigeria hivi, au sio bana? Na huyu mzee anaonekana ni mwanga kweli kweli, yani ni mchawi sio poa. Anapiga mpaka radi kwenye vidole. Wakati huo upande wa pili huku shamani mkuu anahisi kitu na Junchuli pia anahisi kitu. Hawa ndo watu wawili ambao wana nguvu za kichawi kweli yani. Shamani mkuu na Junchuli, hawa ndo wana nguvu piwa za kiroho. Na hii kitu ambayo anaihisi Junchuli mpaka anaanguka chini. Huku mzee wetu anaroga tu, anachoma makaratasi. Huyu jamaa mchawi kweli yani.
Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi.
Sasa huku mfalme anaanza kuhisi kitu, lakini anapotezea. Sasa anamgeuza Malikia hivi kibabe yani, kijeshi jeshi. Sasa hili jambo Malikia linamuumiza. Analalamika, anasema jamani, hata kama unipendi, lakini mimi pia ni mwanamke. Yaani ndo unikule kijeshi jeshi hivi, yani kiroho mbaya hivi. Basi hata igiza kama unanipenda hata kwa muda mfupi tu, I say. Yaani kijeshi jeshi kiasi hiki. Lakini akiwa analalamika, mfalme anapata mshtuko wa moyo. Ina maana yule mzee alikuwa anamroga mfalme. Mfalme anajaribu kujikaza lakini wapi, anaenda chini. Malikia anahisi labda mfalme anaigiza tena ili asimkule. Sasa anamuuliza kwa nini unakuwa hivi jamani, Yaani kila siku utakuwa unaniigizia kama hivi. Lakini mfalme baada ya kuhangaika sana anakata moto, anapoteza fahamu. Sasa Malikia kuona kimya, anamshtua mfalme. Mfalme, na hapo ndo anashtuka kwamba mfalme kweli amekata moto. Sasa anamuinua, anaita mfalme, mfalme, bidi kuita msaada, jamani msaada. Sasa wafanyakazi wanaingia, wanajaribu kumuita mfalme, mfalme. Inabidi mmoja aagizwe aende kumuita daktari. Mfalme amekata moto, na Malikia anapoona mambo kama haya, da, anaishiwa pozi yani, da, huu ni mkosi gani huu? Haya, upande wa pili kwa Prince Kim na binti Yeoni. Yeoni anasema asante sana. Una maana gani? Japokuwa mimi ni shamani, wewe unanichukulia kama binadamu na unanitazama kama mwanamke. Kwa kusema upo tayari kunipatia moyo wako, nashukuru sana. Na pia kwa kusema upo tayari kuacha uprince na kukimbia na mimi, nashukuru pia kwa hilo. Sikuongea hayo maneno ili unipatie majibu kama haya. Bado lazima niseme asante, na siwezi kukudanganya kwamba nakupenda. Moyo wako wa huruma na kujali nitaupokea kwa shukurani. Ina maana kuna mtu tayari unaye moyoni mwako? Binti anasema hapana, shamani kama mimi siwezi kuwa na mtu yoyote moyoni mwangu, kwani mashamani sio binadamu. Ukiwa shamani, mwili wako unakuwa ni nyumba ya miungu, kwa hiyo hatuwezi kumruhusu mtu mwingine kukaa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe hauruhusiwi kupenda? Sasa kabla ya Yeoni kujibu, anakuja Junchuri, anakuja na taarifa kwamba kuna shida imetokea kwa mfalme. Anamwambia kwamba mfalme kapoteza fahamu, kwa hiyo unahitajika haraka sana. Na bila maswali yoyote, Yeoni mbio mbio anawahi kwa mfalme, na anamwacha Prince Kim akiwa anajiuliza maswali. Anajiuliza inawezekanaje binadamu usiweze kupenda? Hiyo inawezekana vipi? Basi upande wa pili kwa mfalme huku, hali ya mfalme bado sio nzuri. Daktari wake anampima na anaona kabisa kwamba hali ya mfalme bado ni dhaifu. Wakati huo Enuchi analia tu, yani Enuchi na mfalme wake utamwambia nini? Sasa binti anafika, anamwona mfalme yuko chini, hali yake ni mbaya. Sasa profesa anaanza kumfokea kwamba ulikuwa wapi mpaka mfalme hali yake inakuwa hivi, eh? Lakini binti akili yake yote ipo kwa mfalme. Anasogea karibu na mfalme, anamwangalia vizuri. Mfalme yupo hoi taabani. Na Yeoni anapomuona mfalme hivi mpaka machozi yanamtoka. Yani anavyompenda mfalme Hawezi kuficha kabisa yani. Lakini baada ya binti kufika tu, hali ya mfalme inaanza kukaa sawa, Mwezi umelikaribia jua lake, kwa hiyo jua linaanza kupona. Sasa hili jambo linawashangaza watu. Enuchi anashangaa, daktari anashangaa, maprofesa wanashangaa. Hey, mambo gani tena haya? Kwamba binti akisogea tu kwa mfalme, mfalme anapona, Kwamba binti ndo panado ya mfalme au inakuwaje? Jambo la ajabu sana hili. Lakini ndo hivyo yani. Uwepo wa binti ni dawa tosha kwa mfalme. Basi usiku unapofika, watu wote wanaondoka, wanamwacha binti akiwa na mfalme, wanawacha wakiwa faraga. Na binti amekaa anamwangalia tu mfalme, ananyonya mikosi, magonjwa, laana, anachukua kila kitu, mfalme abaki akiwa safi kabisa. Na inapofika alfajiri, muda wa kuondoka unakuwa umefika, lakini binti anapotaka kuondoka, mfalme anamzuia, anamshika mkono. Na hii ina maana mfalme muda wote huu alikuwa macho bana. Alikuwa anajifanya amelala, lakini alikuwa macho. Sasa anamuuliza Yeoni, ulikuwa na wasiwasi? Na binti anaonyesha ishara kwamba ndio, nilikuwa na wasiwasi. Nini kilichokufanya uwe na wasiwasi? Kila kitu kilinifanya niwe na wasiwasi. Ulikuwa na wasiwasi kwamba naweza nikamweka mwanamke mwingine moyoni mwangu? Mtumishi wako siwezi kufikiria hivyo. Basi mfalme anamuomba binti akae karibu yake mpaka asubuhi kutakapokucha. Anamuomba akae mpaka pale ambapo jua litachomoza, maana ukiwa karibu yangu naamini nitalala vizuri. Na binti anasema kama unataka hivyo basi mimi siwezi kupinga. Haya bana, jibu la binti linamfanya mfalme anatabasamu na taratibu anarudi kulala. Basi binti anamwangalia mfalme mpaka asubuhi kunapokucha. Na baada ya kufika asubuhi, tunawaona maprofesa wote pamoja na daktari wa mfalme wapo ndani ya kituo cha polisi. Sasa humu ndani wanahojiwa kwamba nini kilitokea jana usiku, kwa nini mfalme aliumwa ghafla. Profesa anasema kwamba sisi hapa hatujui, maana mfalme alikuwa sawa kiroho, kwa hiyo labda kama daktari alikosea jambo, lakini sisi hapa hatuna makosa. Daktari anamuuliza unasemaje? Unataka kusema kwamba mimi ndo sababu mfalme aliumwa jana? Mimi jana mfalme nilimpima kabla ya kwenda kwa malikia, alikuwa sawa kabisa kimwili. Askari anasema sasa kama nyie wote hamna makosa, ina maana sasa nini kilitokea? Kwa nini mfalme alizimia? Sisi wenyewe tunashangaa kweli kweli, yani sijui ilikuwaje hilo jambo. Sasa profesa mmoja anasema kwamba jana usiku kuna roho ya ajabu iliingia jumba la kifalme. Roho ya ajabu una maana gani? Anasema kwamba jana usiku alihisi kama kuna roho ya ajabu iliingia jumba la kifalme, na ilipoingia ilikuja kuvuruga mipango ya mfalme na malikia kukutana. Kama kuna roho iliingia na ikapelekea mfalme kuzimia, nyie mnahisi hili tukio lina maana gani? Huyu mzee anashtuka, anasema inawezekana kuna mtu anajaribu kumdhuru mfalme kwa kutumia uchawi. Haya, sasa upande wa pili tunamwona Queen Dawaga na mama yake na mfalme wamekuja kumtembelea Malikia, na Malikia anaomba msamaha sana kwa tukio ambalo lilitokea jana usiku. Mamake na mfalme anasema hamna haja ya kuomba msamaha, maana hili sio kosa lako. Lakini Malikia anasema hapana, hili ni kosa langu, maana kuna jambo niliwaficha. Una maana gani? Jambo gani hilo? Anasema kwamba sikuwaambia maana sikutaka muwe na wasiwasi, lakini siku moja kabla ya siku ya kukutana na mfalme kuna ndoto ambayo niliiota. Ndoto gani tena hiyo? Anasema kuna binti ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe, aliniambia kwamba hawezi kukubali mfalme azae na mimi kwa sababu mfalme ni wa kwake. Queen Dawaga na mamake na mfalme wanashangaa. Queen Dawaga anamuuliza ndoto gani tena mbaya kiasi hicho? Na Malikia anaongezea kwamba ilizi ya mfalme ndio binti mwenyewe ambaye alimuona kwenye ndoto. Kwa hiyo ile ilizi inatumia nguvu zake zote kuhakikisha Malikia achukui mimba ya mfalme. Mamake na mfalme anasema lakini mbona mfalme afahamu kuhusu hiyo ilizi? Malikia anasema hapana, wewe ndo haufahamu, lakini mfalme anafahamu kila kitu kuhusu hii ilizi. Aise, Malikia anasema uongo makusudi, anataka binti aondolewe karibu na mfalme. Haya, upande wa pili kwa magaidi sasa. Leo wana kikao tena, wanapanga mpango mpya. Sasa wameshaona mfalme anawazingua, maana Shida yao mfalme apate mtoto ambaye atakuwa ni mrithi wa mfalme, ili hata kama wakimuua mfalme wabaki na mfalme ambaye wanaweza wakamuendesha. Lakini sasa mfalme hataki kupata mtoto, kwa hiyo wanaamua kutengeneza plani mpya ya kumuendesha mfalme huyu huyu. Sasa plani ambayo wanaipanga ni kumtengenezea mfalme skendo. Skendo ya kwamba mfalme amependana na shaman. Na skendo kama hii itamchafua sana mfalme kiasi kwamba itampunguzia mfalme nguvu na heshima kwenye ufalme wake yeye mwenyewe. Alafu pia huyo shamani atapewa kesi kwamba anamloga mfalme kwa sababu ana wivu mfalme kuzaa na malikia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumlazimisha shamani akubali haya makosa. Haya, upande wa pili tena kwa mashamani. Sasa leo mashamani wakiwa wanaanika vitambaa, kuna hawa mashamani wawili wanazungumza kuhusu jana usiku. Na huyu mmoja anasema kwamba kuna uvumi unaosema mfalme na malikia wanashindwa kuzaa mtoto kwa sababu mzimu wa Crown Princess aliyefariki miaka 8 iliyopita huwa anakuja kuzuia. Huyu mwenzake haamini, anamwambia ni kweli. Yaani mpaka leo hii ukipita karibu na chumba ambacho alikuwa analala Crown Princess unamsikia akiwa analia. Sasa Yeoni baada ya kusikia haya maneno anakumbuka kile chumba ambacho alipitishwa na mfalme ile siku walipotoka nje kutembea. Yaani Yeoni anasikiliza bila kujua kwamba stori yote hii anazungumziwa yeye. Sasa baada ya muda kidogo kupita, Yeoni anaingia ndani na anaanza kujiuliza kwamba huyu Crown Princess ndio Yeoni ambaye mfalme waga anamsema akiwa amelala au ni tofauti? Na akiwa anajiuliza, anaanza kusikia sauti zinaita Yeoni, na ni sauti ya baba yake, mama yake, Mwalimu Heo, lakini afahamu kwamba hizi ni kumbukumbu zake, yeye anahisi labda ni nguvu zake za kiroho. Na akiwa anasikiliza, kuna watu wanawasikia wanamuita nje. Binti anatoka, anakuta ni polisi. Wanamuuliza, wewe ndo Shamani Wall? Ndiyo ni mimi, lakini wewe ni nani? Mimi ni Inspector Hong Gyu Te. Aya, mkamateni haraka. Binti anakamatwa bwana. He, anashangaa, anauliza nini tena kinaendelea? Kwa nini mnafanya kitu kama hiki? Sasa wakati huo Junchuli na Seoli ndo wanarudi, wanashangaa, wanamwona Yeoni amekamatwa. Inabidi wakimbie, wasogee haraka haraka, wanauliza nini tena kinaendelea? Kwa nini mnamkamata madam? Lakini askari anasogea mbele, anasema kwamba huyu Shamani Wall amekamatwa kwa kosa la uasi. Mmemkamata madam kwa kosa la uasi? Hao wanashangaa inawezekana vipi? Wanasema mtakuwa mmekosea. Kama tumekosea itafahamika tukifika kituo cha polisi. Haya bana, binti anachukuliwa, anapelekwa kituo cha polisi, wanaenda kumhoji kwa kosa la uasi. Basi Seoli kuona hivi, anamwambia Junchuli aende kumpa taarifa shamani mkuu, alafu yeye anawafuata kituoni. Lakini muda huo shamani mkuu yupo kwa yule mzee ambaye alimroga mfalme. Wanabishana bana. Mzee anasema kwamba lazima waendelee kumzuia mfalme kuzaa na malikia mpaka pale mwanamke anayefaa kuwa malikia atakapokuwa malikia, anamaanisha Yeoni. Shamani mkuu anasema hapana, tunatakiwa tuzuie huyu binti kuwa na mfalme. Mmiliki halali wa nafasi ya malikia ni huyu binti Shamani na sio huyu malikia wa sasa. Kwa hiyo lazima wahakikishe hatima yao inatimia. Shamani mkuu anasema kwamba hiyo hatima ilishagavunjika baada ya huyu binti mwingine kuwa malikia, maana kwa sasa huyu binti mwingine hawezi tena kuwa malikia, maana malikia tayari yupo. Mzee anasema kama hauna imani, kwa nini sasa ulimsaidia huyu binti? Nilimsaidia kwa sababu Aria aliniomba, la sivyo ningemuua. Najua kwamba unachokisema sio kweli. Najua ulimlinda ili kuulinda ufalme, jumba la kifalme, mfalme na ofisi ya mashaman. Au ulidhani sifahamu? Shamani mkuu anasema ni kweli, hiyo ni moja ya sababu, lakini sio sababu kuu. Una maana gani kusema hivyo? Shamani mkuu anasema kwamba alifanya vile ili kulinda heshima ya ofisi ya mashamani na pia hakutaka kutumika kama chombo cha kisiasa. Kwa hiyo ndio maana akamlinda binti, lakini madhara yake yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa anaona ni bora wayaache mambo yaendelee kama yalivyo, mfalme na malikia waendelee na binti huyo aendelee kuwa shamani kama kawaida, maisha mengine yasonge mbele. Ina maana hautaki kukiweka kila kitu sehemu yake sahihi. Shamani mkuu anasema haiwezekani kufanya jambo kama hilo kwa sababu tayari mambo yameshafika mbali sana. Yaani mzee anachoka. Anamuuliza kwani haufahamu? Anguko tayari limeshaanza kutokea. Haya, sasa upande wa pili huku binti anahojiwa, anaambiwa aseme ukweli, kwa nini hakwenda kumlinda mfalme? Na binti anasema kwamba kama nilivyokuambia mara ya kwanza, nilipewa amri na mfalme. Kama unasema ukweli, hebu tuambie ulikuwa wapi jana usiku? Kama nilivyokujibu mara ya kwanza, nilikuwa kwenye nyumba ya mashamani. Una shahidi yoyote ambaye alikuona anaweza kuthibitisha? Sasa binti anakumbuka mtu ambaye alikuwa naye jana usiku ni Prince Kim, Na alimkataa kabisa jana usiku. Sasa anasemaje hapa? Nilikuwa peke yangu. Askari anamkwida, anamwambia kama ni hivyo ina maana hauna ushahidi wowote wa kuthibitisha kwamba wewe hauna hatia. Kwa nini usiniachie? Alafu tuzungumze. We mpuzi wewe, nataka kumtia kibao, kuna mtu anaingia. Anaambia tulia kwanza. Wanampa heshima waziri mkuu, eh? Sasa hivi mzee ni waziri mkuu. Anaambia naombeni mniache kwanza nizungumze na huyu binti kidogo, au vipi? Aise, mzee anataka kuzungumza na binti bana. Sijui anataka kumpanga kitu gani yani. Sasa upande wa pili huku shamani mkuu anapewa taarifa kwamba binti amekamatwa. Aise, hii inamshtua kinoma yani, maana hii ni hatari. Kosa la uasi tena, anafanyeje hapa? Anamsaidiaje binti? Sasa huku binti anazungumza na mzee, na binti anasema kwamba yeye hana makosa, na mzee anamwambia kwamba hata kama hauna makosa, naomba unisikilize kwa makini. Hii kesi yako ya kumdhuru mfalme ni kesi kubwa sana. Kwa hiyo kuna njia moja tu ya wewe kupona, na usiponisikiliza kwa makini hautaweza kupona. Sasa mzee anamwambia binti kwamba inabidi akubali makosa yote kwamba ni ya kwake, maana kama akikataa atapitia mateso makali sana ambayo hawezi kutoka akiwa mzima, maana nyama yake itachomwa, mifupa yake itavunjwa. Yani kiufupi ni mateso ya hali ya juu sana. Ni mateso makali kiasi kwamba utatamani ni bora ufe tu. Lakini kama ukinisikiliza mimi, adhabu yako itakuwa ndogo sana na utaondoka ukiwa mzima kabisa. Binti anamuuliza mzee, kwa hiyo unataka nitoe jibu gani? Mzee anacheka, anasema naona umeanza kunielewa. Sasa nataka useme kwamba wewe na mfalme kuna mambo huwa mnafanya usiku. Yeoni anasema wapi, siwezi. Mimi nafanyaje hivyo na mfalme? Hilo sio jibu sahihi. Ukijibu hivyo utaumia. Njia pekee ya wewe kupona, kuondoka ukiwa mzima, ni kusema vile ambavyo nakwambia useme. Umenielewa? Binti anasema wapi, kamwe siwezi kusema uongo juu ya mfalme. Hilo jibu lako sio sahihi na wala haliwezi kukuokoa na mateso ya uchunguzi. Watakuvunja mifupa ya miguu, watakuchoma ngozi yako mpaka utakapokubali kwamba ni kweli una mahusiano na mfalme. Sasa si bora tu ukubali kabla ya mateso? Aise, binti anafanyeje hapa? Sasa huku nje tunamuona Seoli anamsubiria shamani mkuu, na muda sio mrefu shamani mkuu anafika. Sasa baada ya kukutana, Seoli anamuuliza shamani mkuu, kwa nini umechelewa kufika? Nini kimetokea? Anasema sasa hivi anahojiwa kwa hatuwezi kumuona, kwa hiyo mpaka wamalize kumuhoji. Wewe rudi, mimi nitabaki hapa. Seoli anasema sitaki, siwezi kuondoka mpaka nione sura ya madam. Haraka. Nimeshakwambia rudi nyumbani haraka. Sasa anaangalia hivi, si anamuona waziri mkuu, anamfahamu huyu mzee. Kwa hiyo anamchukua Seoli, wanajificha pembeni maana asije akawaona hapa. Lakini mzee anapotoka anasema huyu binti mbona kama nilishamuona sehemu? Hii sura sio ngeni kabisa hii. Yaani anahisi kabisa ana uhakika alishamuona huyu binti sehemu kabla ya hapa. Basi baada ya mzee kuondoka, shamani mkuu anaingia selo ili aweze kuzungumza na binti, maana binti tayari ameshawekwa selo, wanamwandaa kwa ajili ya mateso baadaye. Basi shamani mkuu anapofika anamuuliza, vipi mwili wako? Upo sawa? Na binti anasema ndiyo, bado nipo sawa. Shamani mkuu anasema moyoni kwamba kwa nini unapitia mateso makali kama haya we mtoto? Lakini vipi, hali ya mfalme inaendeleaje? Maana kabla sijaondoka hali yake ilianza kuwa nzuri, lakini baada ya mimi kuondoka hali yake inaweza ikawa. Yaani wewe unamwaza mfalme wakati maisha yako yako hatarini? Au haufahamu kosa lako ni kubwa na hatari kiasi gani? Nafahamu mama, na pia nafahamu kwamba haina maana hata kama nina hatia au sina hatia. Kwa shamani mdogo nisiyekuwa na nguvu kama mimi, wenye nguvu wakiamua wanaweza wakanitumia kisiasa kama wanavyotaka. Kwa hiyo nafahamu kwamba hata kama sina hatia siwezi kutoka humu ndani nikiwa salama. Kwa hiyo nini? Kupitia mimi wanataka kumuingiza mfalme kwenye shida. Wanataka kuutumia uwepo wangu karibu na mfalme kuiharibu nafasi yake na kudhoofisha mamlaka yake. Yaani upo gerezani alafu unamuwaza mtu mwingine. Sasa binti anamuomba shamani mkuu atafute njia ya kumsaidia ili asiwe mzigo kwa mfalme. Anasema kawaambie kwamba mimi ni mpelelezi niliyetumwa ili kumdhuru mfalme. Hivi wewe umechanganyikiwa au? Ina maana unataka useme uongo? Hakuna njia ya kuthibitisha kwamba sina hatia.
Kwa hiyo si ni bora tutumie njia kumsaidia mfalme. Shamani mkuu anasema hapana, usiseme hivyo. Japokuwa hauna hatia, ukisema hivyo utapewa adhabu. Na unahisi mfalme akiona hivyo atafurahi au? Kiufupi ni kwamba mambo ni mazito. Namna ya kumsaidia Yeoni hapa ni kazi ngumu sana. Sasa Yeoni anasema ni kweli, mfalme akisikia hivyo itamuumiza na itamwachia kovu la muda mrefu sana. Kwa hiyo anamuuliza shamani mkuu, nifanyeje sasa ili kumlinda mfalme na kujilinda mwenyewe? Haya bana, basi kwa leo tunaishia hapa. Maana hali yangu kwa kweli homa inazidi kupanda sana. Kwa hiyo tanisamee tu kwa leo, tuishie hapa, lakini nikishapona vizuri tutamalizia episodi hii hapa, alafu tutaendelea mbele kama kawaida. Kwa hiyo mniombee tu, mniombee nikae vizuri, maana magonjwa hayapigagi hodi bana, yanakuja muda wowote ule. Basi katika hii hapa sina la ziada, niseme tukutane tena katika episodi ya 19B.